Ni mtumishi Enoch aliyerudi mahali hapa tena. Msemaji wa Mungu, msemaji wa Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa siku ya leo inakuja na fundisho nzuri inayozungumzia kuhusu kukubali. Haleluya, supprime pa. Kubali kung'oa mbegu ya kuoza, kubali kuzaliwa tena kwa upya. Kwa maana kuna wengi wanashindwa kuzaa matunda, wanashindwa kukua au ku grow up in the spirit, kukomaa katika Kristo, kwa sababu bado wao wangaliki sana wanakunywa maziwa, wanashindwa kukula chakula cha kigumu. Wengi wanashindwa kukula chakula. Utakuta tangu walianza Ukristo hadi sasa bado wangaliki na kunywa maziwa. Na wakikunywa maziwa utakuta kwamba yale maziwa haiwasaidii kitu. Maziwa wako pale pale, mafundisho ni yale yale. Wakisikia mafundisho magumu hawatasikia, watavunjika moyo, hawatasikia tena mafundisho, wanarudi katika maziwa tena. Lakini ndugu yangu pendwa, sababu gani wewe hauko na paa? Kwa sababu gani wewe haukomai katika imani? Kwa sababu mbegu yako imeoza. Mbegu yako imeoza. Inaweza kuwa kwamba mtumishi wako au mchungaji wako wenye kitumbo alikuja anakufundisha mafundisho ya potovu, mafundisho yasiyokuwa ya Bwana Yesu Kristo, mafundisho ya tofauti na hii injili tuliohubiria, mafundisho tofauti kama manabii na mitume waliohubiri. Wengi wanafundishwa maneno mbalimbali yasiyokuwa ya Kristo. Imani potovu inajaa ndani ya Wakristo, ndani ya wengi. And that's why utakuta kwamba wengi wana imani nyingi. Kupata Wakristo saa siku hizi eti wawe na imani moja ni vigumu sana. Ni vigumu sana. Mnaweza mkapatana kwa mambo moja, kwa kitu fulani, lakini kwa wengine mambo mutapingana. Au huyo mtu lazima atapinga maandiko matakatifu. Kwa nini atapinga maandiko matakatifu? Kwa sababu tayari mchungaji wake ameshazaa, ameshamkulisha maziwa, mafundisho ya upotovu. Bwana Yesu asifiwe. That's utakuta kwamba hata kama nabii akuje, hata kama Mungu ashuke kwa namna gani, atume mtumishi wake kwa ajili ya mtu huyo, kwa mtu huyo, huyo mtu atang'ang'ania, hatakubali. Kwa sababu gani? Imani yake imeoza. Imeoza. Sasa mtumishi, nitafanyaje? Nitafanyaje ili tena nizaliwe kwa upya? Nitafanyaje ili tena Bwana apande mbegu mpya ndani mwangu ili nikazae matunda, ili nikakomae katika imani? Inakubidi wewe uache Bwana akang'oe imani yako potovu. Inakubidi wewe ukubali kila maandiko matakatifu, maana ufuate maandiko matakatifu bila kukosoa. Ufanye yale Bwana anayekwambia ukafanye. Usiwe mtu wa kuzoea tu kukunywa maziwa. Uwe mtu wa kupenda sasa kwa kukula chakula. Haiwezekani kwamba unaendelea kunenepa katika mwili, lakini katika roho uko mgonde sana. Haiwezekani kwamba unaendelea kunenepa katika kichwa, lakini ndani ya kichwa humo hamuna maneno ya Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kubali kukatwa.
ili tena Bwana akujenge mpya. Kubali Bwana akuvunje, avunje moyo wako wewe, moyo kigumu. Kubali kila maneno Bwana atakayesema kupitia watumishi wake. Mungu anasema yeye ni mmoja, wewe unasema watatu. Bwana anasema kwamba jehanamu kuko na mbingu kuko. Wewe unasema kwamba hakuna jehanamu, kuna mbingu tu. Bwana anasema kwamba usioe mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne, wa tano, lakini wewe unafikisha hata wa 20. Mungu anasema kwamba usizini, lakini unasema kwamba kwa neema ya Bwana, upendo wa Bwana ni nyingi sana. Hakikisha kila siku, kila Sunday unaingia katika kanisani. Hata kama ukiingia katika kanisani, hata maneno matakatifu hayatakugusa kwa sababu umeshazoea mafundisho ya maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki niongee sana. Nataka niingie katika maandiko matakatifu. Husi premesa pa. Tunasoma Ezekieli. Ezekieli kama sikosei 36 36:26. Maandiko matakatifu yasema kwamba, munifuate vizuri, nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu. Nitaondoa ndani yenu moyo wenye usipri, moyo wenu wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama. Imani yako wewe limekuwa kama jiwe, hata kuomba unashindwa kuomba. Bwana asifiwe. Hata kushika maandiko matakatifu unashindwa, lakini kukunywa pombe uko tajiri kunywa pombe, kulala na wanawake wewe kabisa unajitapa, kufanya mambo uchawi, maana yake wewe unajitaka kama unajua kila kitu, lakini wewe haujui kitu. Katika neno la Mungu wewe ni mbovu. Lakini kuongea, kutukana watu, kusemana masengenyo, kuharibu maisha ya watu, wewe ni tajiri, maana wewe uko perfect to do it. Katika roho, katika neno la Bwana sasa wewe huko mbali na Bwana, moyo wako imeoza, unaomba upewi, umeomba aupewi, unafunga haupati, unabisha Bwana fungui, unalia Bwana kuoni. Moyo wako umeshaoza. Inakubidi tena ukubali Bwana avunje imani yako, aianzishe mwanzo. Inakubali wewe ukakatae mafundisho ya watumishi wako wa zamani waliokufundisha. Inakubidi wewe ukaamini, kwa maana maandiko matakatifu yanasema kwamba kwa wale waaminiaye na kubatizwa kwa jina langu watanena kwa lugha. Haleluya, ribo sipri. Watapokea Roho Mtakatifu, watashika nyoka, wataombea wagonjwa, hosipri, watatabiri, watazaa matunda mbalimbali, watazaa matunda na watu kweli wataona kwamba heo ni wafuasi wangu na ni wana wangu. Mkinikubali mimi leo kuwa baba yenu, nami nitawakubali nyinyi kuwa wana wangu na binti zangu. Na wa isiprema sapa. Haleluya. Hesikai. Bwana asifiwe. So utakuta tatizo si Mungu, tatizo ni mwanadamu. Mwanadamu anajiwekea mipaka. Mwanadamu anakosoa kosoa maandiko matakatifu, akisha anaanza kumlaumu Mungu wakati anapoomba kitu apati. Tutarudi katika kitabu cha Isaya, twende Marko. Nataka twende Marko. Marko 16:16 kama sikosei. Hata kama mkatae, Maandiko matakatifu haitajipinga. Maandiko matakatifu yatabaki kuwa pale pale. Nasema kwamba tunaanza 16. Yeyote aminiaye na kubatizwa ataokoka, lakini yeyote asiyeamini atahukumiwa. Bwana anaonyesha nini? Yeyote asiyeamini maneno maandiko matakatifu, yeyote asiyeamini neno lake, mafundisho yake na kumkataa na kukosoa, huyo atahukumiwa. Hatakuwa nini? Hatahukumiwa. Lakini yoyote anatakayeamini na kubatizwa ataokolewa, ataokoka. Bwana akasema kwamba mkinipenda mutashika amri zangu. Yes, Bwana akasema kondoo zangu inajua sauti yangu, nami najua kondoo zangu. Je, wewe ni kondoo wa Bwana? Moyo wako wewe, je, ni kondoo wa Bwana? Jiulize, je, umefunga mara ngapi, umeomba mara ngapi hadi sasa Bwana bado hajafungua milango? Kwa sababu wewe bado haujakomaa, bado haujamruhusu Bwana akavunje moyo wako ngumu kama jiwe, akaitengeneza kwa upya. Inakubali ukaitengeneza kwa upya, ili tena moyo ikatumike, ili tena uwe na hofu wa Mungu. Wengi ni rahisi kwao kupinga maandiko matakatifu. Wengi ni rahisi kwao kukataa maandiko matakatifu. Mungu anasema acha hiki, acha hiki, wanakataa. Bwana asifiwe. Mtumishi, nitafanya nini? Nitafanya nini ili tena Bwana ajenge mbegu mpya? Kubali Bwana akaongoe imani yako mbovu ndani mwako. Kubali Bwana akavunje imani yako potovu. Kubali Bwana akaondoe, akavunje hiyo mbegu, akaitoe mizizi, akatie mbegu mpya, ili tena uo maana uwe nzuri, ukakomae, mizizi yako ikakomae, ili ukomae katika roho, ili ukomae tena ukaanza kuzaa matunda. Kwa maana hata kama Bwana akitia mbegu mpya pamoja na mbegu iliyooza, hiyo mbegu mpya nayo siku mwisho nayo itaoza. Kwa maana kitu chochote kinachokuwa pamoja na kitu cha kuoza, lazima hicho kitu pia kitaoza. So inabidi kwamba tukaongoe kile kitu cha kuoza, tukaite kingine kipya ili kiwe safi. 26 Ezekieli 36:26. Nitawapa moyo mpya na kuwaweka roho mpya ndani yenu. Nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama. Nami nitaweka roho yangu ndani yenu na kuwafanya nyinyi mfuate amri zangu na kufanya kuwa husipri waangalifu kuzishika sheria zangu. Haleluya. Husipri pastahili Bwana, anastahili Yesu Kristo. Hatafanya husipri, mutashika amri zake na kukumbuka sheria zake. Mutashika maandiko matakatifu, mutashika yale yote Bwana anayowaambia mukayafanye, bila kulalamika, bila kusema, bila kutia fujo, bila hosipri. Hofu wa Mungu itakuwa ndani mwenu na mtafanya kila kitu kwa uangalifu. Kabla ya kufanya kitu, mtakuwa na ile hoga kufanya kitu, mtauliza Bwana, kweli je, Bwana hiki kitu ni sahihi? Mtachunguza maandiko matakatifu. Hata kuja nabii fulani wa uongo anakuja kuwadanganya nyinyi, mtakuwa tayari na maandiko, mnachunguza. Je, huyu nabii anaendana na maandiko matakatifu? Je, mambo anasema kweli yanatokana na maandiko matakatifu au la? Lakini wengi utakuta wanadanganywa, hawasomai hata maandiko. Wengi wanaenda kanisani lakini hawasomi maandiko matakatifu. Wanategemea wachungaji wao wawasomee, wanategemea watumishi wao wawasomee kama vipopi, ili vitakuwa tu pale tu unasikia sikia tu amena, amena.
Hore basi prime. Kubali kung'oa, kubali kukatwa, kubali kuzaliwa upya, kubali kuacha nabii wako wa uongo, kubali kuacha huyo nabii wa upako wako anayekuwa anakuibaiba kila siku. Kila siku unaibwa, kila siku unaibwa, unauza vitu, unauza vitu, lakini mabadiliko hakuna mabadiliko. Hakuna kitu. Lakini utakuta nyumba yote mzima inayala na mambo ya upako. Chupa ya upako, keki ya upako, Biblia ya upako, maji ya upako, shampoo ya upako, Hore basi kaprime sapa. Maana wallet ya upako. Ha? Simu, simu ya upako kutoka kwa nabii wangu. Maana ilitoka mbinguni. Wapumbavu nyinyi. Ninawaita wapumbavu kwa maana maandiko matakatifu yanasema kwamba mpumbavu ataitwa kadiri ya upumbavu wake, na mjinga ataitwa mjinga kwa kadiri ya ujinga wake. Bwana pia alitumia maneno haya nilikuwa natumia maandiko matakatifu. Bwana aliita watu wapumbavu, Mungu aliita watu wapumbavu. Hore basi prime, triga sika, prime sipa. Haleluya. Toka katika maziwa, ingia katika chakula. Kubali maneno magumu ya kukosoa wewe. Kubali maneno magumu ya kuvunja moyo. Tunasoma 27. Sikieni. Nami nitaweka roho yangu, roho ya Bwana, maana Roho Mtakatifu, roho wake atakaa ndani mwenu. Na hiyo roho ya Bwana yatafanya nini ndani mwenu? Haleluya. Inasema, nami nitaweka roho yangu ndani mwenu na kuwafanya nyinyi mfuate amri zangu. Aisema kwamba mfuate njia zenu. Aisema kwamba eti mfuate moyo yenu. Aisema kwamba eti mfuate mawazo yenu. Aisema kwamba mfuate miguu yenu. Inasema, haleluya. Inasema kwamba nitaweka roho yangu ndani yenu ya kuwafanya nyinyi mfuate amri zangu na kuwafanya kuwa waangalifu kuzishika sheria zangu, kuzishika sheria za Baba Mungu. Umemwomba Mungu Hesepri mara ngapi ili akuumbie moyo safi? Umemwomba Mungu mara ngapi ili akubadilishe? Umemwomba Mungu mara ngapi ili avunje imani yako mbovu akakutie moyo mpya? Husipri, moyo wa mnyama, moyo wa kumcha, moyo wa kumwogopa, moyo ya kushika maandiko matakatifu, moyo ya kuishi katika neno. Unakubali kila kitu Roho wa Bwana anasema. Mungu anakukemea na unakubali. Hata kama utachukia, unakubali kwa sababu ni Mungu wako anayekwambia, si kwa sababu hata kwamba ni wewe, ni kwa sababu ya Bwana Mungu wako. Unapenda kumpendeza Mungu Yesu Kristo. Reba siprime. Haleluya. Hose prise capri mai siprime. Haleluya. Riga sipa. Akemea kila roho chafu iliyo mahali hapa. Toka siprime sapa. Toka rima sipri. Toka ibilisi. Haleluya. Toka. Toka siprime. Toka riga sipa. Toka siprime sapa. Hautapata nafasi. Hautapata nafasi. Hautapata nafasi. Hautapata nafasi. Toka husipri. Haleluya. Katika jina la Bwana Yesu. Toka husipri sapa. Toka. Haleluya. Ndicho utakuta kwamba wengi wakisikia kuhusu maneno ya ufalme, wakisikia ufalme wa Mungu, yani maneno ya ufalme, maneno ya Bwana, utakuta wengi wanasikia neno, lakini ibilisi yuko pale, yuko haraka, anashika ile neno ili usipate, ili isipate kuingia ndani mwako, ili usipate kukufungua macho. Wengine wanafungwa macho, wengine wanafungwa macho ili wasione, Hore baba baba. Wengine wanafungua masikio, wanazibwa masikio ili wasisikie. Inakubidi wewe umulilie Bwana Yesu kwa sauti kubwa, kwa maana Bwana anasema kwamba anawakumbuka wale wanamlilia usiku na mchana. Husipa. Ni kitu gani ulichomwomba Bwana, Bwana hajakutendea? Huriga sipa. Inakubidi tena ukazaliwa kwa upya. Inakubidi tena maana watu waka sempre Bwana aka rest your mindset, akatoa hiyo diski ya zamani, akaweke diski ya mpya ndani mwako, akaondoe kila kitu kilichokusababisha kwamba usiendelee, usikomae katika roho, akakiongoe ili upate kupanda katika viwango, ili upate kuzaa matunda nyingi na nyingi, ili upate kuzaa matunda na ili upate Bwana, ili Bwana atimize ahadi zake. Wengine bado Mungu alitimiza ahadi zao, kwa maana bado hawana tayari kukaa katika neno la Bwana, hawana tayari kushika maagizo ya Bwana, hawana tayari kushika maagizo za watumishi wanaowaambia. Sisemi hata watumishi hao watumishi waovu, nasema watumishi wa Bwana wa kweli, Bwana anayewatumia. Turudi katika kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza, tunasoma kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza 4, haleluya, 4:1. Maandiko matakatifu yanasema kwamba Roho yasema waziwazi ya kwamba katika siku za mwisho baadhi ya watu wataiacha imani na kufuata roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Haleluya. Husipri. Mstari wa pili, mafundisho kama hayo huja kupitia kwa waongo ambayo ni wanafiki, hali dhamiri zao hali zao dhamiri zao zikungana kwa kuchomwa moto. Amena. Wengi wanapenda kufundishwa kusikia yale heo wanataka kusikia. Watu hawataki kusikia yale Bwana anataka heo wakasikie. Wengi wanataka lazima siku Mungu asiyekuwa na sheria. Lakini ndugu yangu mpendwa, inakubidi wewe ukubali kwamba kuna muumba. Inakubidi wewe ukubali kwamba kuna Mungu muumba, na huyo muumba wake, na huyo muumba ana sheria, inakubidi wewe ukazifuate. Upende usipende, ukazifuate mwanadamu, ukazifuate usipre. Mimi ni Mungu wa sheria, mimi ni Mungu wa maamri, inakubidi ukazifuate. Neno langu, fuata neno langu. Sauti yangu ni neno, kwa maana mimi ni neno. Katika ufalme wangu watu wote usipre, watumishi usipre, wanaongozwa katika neno, hawafanyi jambo lolote bisepre mesapa kabla mimi sijawaambia wafanye kupitia neno. Sema Roho Mtakatifu Yesu Kristo wa Nazareti, yule aliyekuja mahali hapa akakuja, nyinyi mkamkataa, mkamuua, baada ya siku tatu akafufuka. Usipre, Roho Mtakatifu anena. Haleluya. Usipre. Asante Bwana kwa sauti yako. Kushukuru Mungu wa majeshi. Huribosika primesapa. Na kushukuru Yesu Kristo. Usiprime. Haleluya. Asante Bwana. Inakubali ukatoke kwenye njia hiyo. Kubali kutoka kwenye hekalu hilo lisiyokuwa na mafundisho ya Bwana Yesu Kristo. Ukatoke wepesi, ukatoke haraka kabla hawajakuangamiza. Nitawapa moyo mpya na kuwaweka roho mpya ndani yenu. Nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama. Ukikubali Yesu Kristo kwa siku ya leo, ukimkubali kwamba aondoe imani yako mbovu, Bwana atakubadilisha.
Ukimwomba Bwana kwamba akuumbie moyo safi ndani mwako. Bwana sio. Hallelujah. The Lord is not deaf that he cannot hear you. The Lord is not deaf that he cannot hear you. The Lord, he will listen. And he will do. Just ask him. Pray. Call him. Just call him. And he will do rest by himself. Kubali mwanadamu. Kubali kubadilishwa, sema Roho Mtakatifu. Kubali mi Mungu nikaongoe siprimesapa hiyo mbegu iliyooza ndani mwako. Kubali nikaongoe, kubali nikaongoe. Kubali nikatie mbegu upya ndani mwako. Kubali kuzaliwa upya tena. Kubali kuzaliwa upya tena. Kubali ya kwamba mizizi yako imeoza. Kubali ya kwamba hiyo mti wako umeoza. Uribusiprimesapa. Umeoza, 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 umeoza. Kubali tena urikasipri kutengeneza upya. Kubali tena uribusipra kutengeneza upya, kwa upya, kwa upya, kwa upya, kwa upya, kwa upya. Tengeneza kwa upya. Sema Roho Mtakatifu. Siprime. Haleluya. Hey, siprime, siprime sapa. Kwa upya, upya mwanadamu, kwa upya inarudi, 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 asema Roho Mtakatifu. Inarudi, inarudi. Tengenezwe njia zako. Kubali mi Mungu kwa siku leo. Nikubali leo kwa siku leo. Nikubali leo kwa siku leo. Muda ziko naenda. Muda inaenda. Muda inaenda. Utakuwa wapi ile siku mi Bwana nitakaporudi? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Imani yako haitakutetea. Imani yako haitakutetea. Kumbuka siku ya kiyama utahukumiwa na neno. Neno langu mimi. Oh, ribosipa. Neno langu itakayokuhukumu. Asema Bwana wa majeshi. Asante Bwana kwa sauti.